Yeah.
So, hii na yenyewe ina kwa sababu ni X drive, ndio maana kuna hii transmission tunnel hapa katikati kwa ajili ya ile drive shaft.
Yeah, oh yeah. Aha. Yeah.
Ndio maana tunakuwa tuna hii tunnel hapa nyuma kwa ambayo inaweza wamejitahidi ku keep it as low as possible ili iweze ku provide space mtu katikati akikaa asijisikie vibaya sana.
As you yeah, apate room.
Yeah. Apate room.
Pia kwenye speaking of X-Drive, X-Drive I think it's more sophisticated.
Yes.
Sisemei kwenye machine wise, nasema it's more sophisticated kwenye electronic wise kuliko hata ile symmetrical ya Subaru, kwa sababu hii gari it's a four inakuwa inaendesha matairi yote manne. Umeona? Sasa nikiwa nasafiri ile pale itakupa all matairi yote yatakuwa yanaenda, si ndio?
Yeah.
Kama natoka hapa Dar and whatever. Sasa hii nikifika spidi 60, matairi ya nyuma nguvu yote inaenda kwa matairi ya mbele for saving fuel purpose.
Ndio.
Then gari imekuja kwa ajili ya kusave mafuta duniani. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ina switch yani nguvu yote inapiga ratio labda 80 mbele 20 nyuma, ili gari iweze kukizi mafuta isiende sana nagonga gari.
Yes. 20 nyuma.
Ili gari ili mafuta asilike sana na ili as you keep kama hapo umeona auto start and stop, the car is off.
Yes.
Umeona? Nimeminya brake imejiwasha.
Nyama sana.
Unyama ni auto start kama kwenye XT.
Yeah.
Yeah, so to give it more performance and more economic and less fuel consumption as usual. Umeona?
Kwa okay, actually mwenyewe mwanzoni unajua BMW wakati wamedevelop system ya X-Drive kiukweli iliwasumbua kishenzi wakati wanaanza.
Yeah, the beginning it was very very tough.
Yeah, yani it was very very problematic and a lot of people walikuwa na complain kwamba zinafeli, lakini nashukuru Mungu kuanzia mwaka 2000 na it was I think 2010, yeah, kupanda wakawa wameweza kuiperfect hiyo system na kuwa one of the best, niseme one of the most reliable four wheel drive system kwenye magari kutoka Ujerumani.
Yeah, kume kupanda it's perfect. Yeah, German cars. Yeah.
Umeona? And it's true kweli X drive inaipita symmetrical four wheel drive kwenye hiyo pande, kwenye hicho kipengele kwamba kuweza exactly kuweza kupeleka up to almost 80% ya power kwenye either ni tairi za mbele, alafu wakati huo unapeleka less power nyuma kwa ajili ya kusave more fuel.
Hiyo ina disengage electronically yenyewe tu teza mbele.
Unlike kwenye Subaru ambao kuna of course kuna Subaru hizi kama SJ, I mean SK, na zenyewe zinaweza zikafanya hicho kitu ambazo sasa yenyewe it's even much more crazy kwa sababu zimewekewa a very clever differential mbele to a point kwamba 80% of power ikija kwenye tairi za mbele, ile diff inaweza ikasuggest kwenye ile 80%, 100% ya 80% yote iende kwenye tairi moja.
SK SK.
You know what I mean?
Yeah.
Umeona?
That's super advanced, but took you guys like 20 years, bro, to figure this out.
Super advanced. Exactly, yeah. Yeah, I know that can be a bit. Umeona?
You know, but it's German, so these guys are the first. Ni nchi ya kwanza kutengeneza gasoline car, wanategemea nini? Wanajua wanachokifanya duniani.
Unajua unachokifanya. Kitu kingine nimependa hizi, kuna taa hapa kwa ajili ya kusomea nafikiri hizi.
Yeah, the ambient lights nini? Oh, yeah, oh, the reading lights.
Hizi hapa Which is very odd kwa sababu hii taa inanipiga sehemu hii hapa, which that's a bit,
Hizo ni kitu ambacho XT
yeah. Sijui BMW designers walikuwa wanawaza nini. Hii taa inakowaka.
no, kwa sababu ukiwa kwenye hili gari utaweka kitabu kwenye exactly, yani on your lap, alafu kitabu lazima kiwe kikubwa, unaona, sababu
Oh, okay, nitaweka kitabu hapa. Yes. Yes, nitaweka kitabu on my lap au nitaweka laptop hapa.
kwa ajili ya kumulika keyboard.
Alafu nitakuwa nafanya kazi hapa. So okay. Alafu nimependa pia kuna space kubwa ya kuweka nani, kama ni makopo ya maji sijui au chupa yoyote unaweza ukaweka, kuna space huko chini. Lakini mwangu hizi BMW mbona kuna plastics nyingi sana bro, eh? This is plastic. This is plastic. Plastic.
Unajua, as I said before, it's economic car. Kuna leather zipo okay, it's plastic. There is leather, usiogope, kuna leather seats exactly for you know.
Leather zipo kwenye siti kama hivi. Unaona? Lakini other than that, plus kuna side curtains, airbags hapa nyuma.
Yeah, afu
Ngoja jaribu kuhesabu airbags zipo ngapi kwenye gari. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, si ndio?
yeah,
Sita mpaka hapo. Yep, that's it. Airbags sita.
usalama zaidi hapo.
Subaru ziko nane.
Nane.
Yep. Hii gari haina airbag pembeni huko ya sita.
Pembeni hizi kwenye seat hamna.
Tumeenda, oh, hii si no, hizi haina, hii haina.
Ah, basi Subaru imekuchapa hapo. Subaru nazo nane, Subaru nane za kwenye seat.
Sasa kwenye siti mtu akichukua siti yako ndio tufanya.
Eh, mtu
Anyways, yeah. Hii hapa kuna parking assist feature hii hapa nayo kwa ajili ya kama unapaki afu warning zile, kama unaona makelele ti, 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 unaona kuna muda fulani hivi kama ukiwa na reverse afu kuna obstacle, hata mti, miti ya mti ukifika tu kwenye sensor pale pia inasimama hapo hapo, yaani mpaka uachie, yaani ukiachia mafuta kabisa afu uminye kidogo ndio ina disengage. Kama hutaki nini, you just use this, just deactivate it hapa, that's it. It doesn't have much kwenye kukuambia ni unatakiwa kufanya nini, kwa sababu kila kitu kinafanyika kwenye kompyuta.
Ah, hiyo
Yaani si wewe upewi ni unaitwaje ile au unasemaje, ni kama haupewi priority wewe kufanya gari iendeshe. Wewe kaa, washa gari, endesha gari, itafanya cha kufanya. Unaona hicho pia niona ni salama zaidi, sio kama mnaofanya kwenye the XT ambayo ina kile kitu unatakiwa ufanye wewe.
hivi bigi, hii gari lita moja ndani kilomita ngapi?
As of now imefika 6 kilometers per liter. Kama hapa imesave mafuta.
6 kilometers.
Umeona record auto start, umeona imewaka yenyewe, naingia vizuri,
Kwa hiyo yani
inaenda hadi okay, hii kwa sababu ya the average fuel kwa ajili ya leo, kuna sehemu nilikuwa naendesha kidogo speed nini, but average inafika hadi 16 17 kilometers per liter kwenye highway.
Kwenye highway
Yes, ambao kama safari za mikoa hivi.
na hapo let's say ukiwa unatumia Eco Pro au sababu there's no way unaweza ukalihit hizo numbers ukiwa unatumia Sport.
Eco Pro, yes, of course, but yeah, never ever in your life huwezi kutumia sport au comfort. Yeah, unaweza ukafika kutumia ukiwa unatumia comfort 13 14, yani angalau, but they're good numbers, they're good numbers.
Okay.
Ile pale je, the XT, the Forester?
The XT. So hii the non-turbo version lita moja na kwenda kwa ruti za mjini, ukiwa unaendesha kwenye intelligent drive unaweza ukaenda give or take kilomita 12 mpaka 13.
Wow.
Yeah, kwenye intelligent drive, lakini ukiwa una cruise,
Okay, but with the non-turbo it's natural aspirated nakupa hivyo. Okay.
yeah. Alafu sasa kumbuka hii hapa si hiyo system yake ya four wheel kidogo haiko sophisticated kihivyo, kwa kuna power ambayo una sacrifice muda unakuwa una cruise, unlike kwenye hii hapa ambapo ukifika ile speed 60 ina disengage ile X drive, alafu gari inakuwa inavuta tairi mbili. Ile pale inakuwa constant muda wote inakuwa inavuta tairi zote, ndio maana kunakuwa kuna consumption kubwa kidogo ya mafuta. Lakini ukiwa unasafiri nayo let's say umbali mrefu, you won't be surprised ukihit kilomita 14, unaona, 14, 15, yeah, it's very possible unaweza uka hit hizo numbers.
Oh. Okay, it's yeah.
Other than that, mi nakubali kitu kimoja hivi,
Hii haina eyesight, so haina.
haina eyesight, yeah. I mean, I was saying mi nakubali kitu kimoja bigi, sawa.
Yeah.
It is true. Kiukweli BMW wanajitahidi kwenye kuweza kufanya gari iwe kept together. Unajua iko imefungwa vizuri, ukiendesha gari unaona kabisa gari imekazwa.
Imekazwa nati zote
Yani kama kwenye sasa sema hawajawafikia Volkswagen.
Zifikia
Yeah, Volkswagen wanakaza gari bro.
wanakaza. So
Yani kama Touareg, ukapata Touareg mpya hivi.
yeah.
Ah bro, inakuwa imekazwa vibaya mnao Touareg au Amarok hizi.
Uzuri wa wale wanatumia male ma torque ambayo yani ni inakufungia ile ya umeme ile ambayo inatumia air inakaza kiasi fulani.
Inakwambia kabisa, inakwambia hapa sasa hivi
Yeah.
umekaza vizuri. Kwa hiyo zinakuwa zimekazwa vizuri sana. Lakini other than that bro, I think tutakachofanya to close our review ni kwamba hizi gari zote ni nzuri ukianza kufikiria sawa, lakini ni kwamba zimetengenezwa kwa ajili ya watu tofauti tofauti.
Yeah. Different classes of people.
Umeona ya kama ni mtu ambaye unapenda niseme class, unajua elegance, definitely BMW, yeah, you should go for it.
Yeah. Ndio kitu chako.
Yani unajua unataka uingie kwenye mahali kwenye party, unaingia kwenye sherehe ambao ulitoa mchango wa shilingi 30,000 au 50,000, lakini unataka ukawafokee watu, ya BMW it's definitely the car.
Yeah.
Na hata ukiangalia mbele muonekano wake, taa zake zilivyokaa, ile kidney grills zilivyokaa, yani inakuongea na wewe, ya inaongea na wewe.
Gari yeah. The grill, the angel lights, yani the sporty look. Yeah.
Lakini kama mtu unapenda kitu ambacho ni you can blend in, lakini still ukapata the same comfort, same features ambazo unapata kwenye BMW na zaidi, sawa, for far less money, Subaru, yeah.
Subaru.
Basi nani.
I hate to admit it, but yeah, it is true.
It is true.
It is true, yeah.
It is very true. So that being said, mimi nafikiri ni hayo. I think the next video tufanye ni ya tufanye video ya Alphard.
Alphard,
Tutafute review ya Alphard. Alafu tupate nayo neno.
Alphard na ile Land Cruiser
Ah, the 79 series, eh?
79 series, afu yenye the petrol version, the 3GR.
Yeah, definitely. TGR.
3GR gari ni laini ile.
Okay. Sawa.
Ai ai ai, ai, ai.
Gari laini.
Yaani kidogo ile pale kama inatoka kama on VD vile.
Ah, no what's up.
Ah, sawa.
Oi, guys, again, kama mnapenda whatever you are doing, please share the content. Msisahau kudownload application ya Cassandra, ukacheki maintenance costs za hii gari zikoje.
Download kabisa yani.
You never know, unaweza kukuta unaweza ukaimiliki hii gari bro.
Hapo unaiogopa, unaiona tu baba, ah, hii gari, kumbe hela inatosha ile gari.
Unaiogopa. Kumbe laki ya hii gari unayo, unanywa pombe kila siku. Alafu ujue. So, cheers.
Cheers.